Yes, kama kawaida kwamba mjini akiishi kitu, lakini kubwa zaidi baada ya zile zilizovuja vuja, lakini kuna nyingine sasa, yani tukiachana na za vigogo, baada ya kusikia masauti kibao voice note, watoto wa mjini wanasema kuna nyingine zimevuja. Kubwa zaidi nataka nikusanue ni voice gani hizi nyingine, achana na zile za waheshimiwa kugombana gombana, hizi nyingine nazomaanisha zilizovuja. Baada ya muda mfupi tukirejea utasikia. Napokea simu, nitaruhusu simu nyingine.
Nataka mtangaze dawa na si homa ya dengue. Wachungaji wanaokula kondoo tangazeni twajue. Mafisadi wanaohujumu uchumi msiache wapumue. Mkiogopa tumeni majina JPM watumbue. Rais anahitaji utendaji, so mwacheni ateue. Wabadhilifu atengue ili feki wapungue. Fursa kwa mabinti zetu zitangazeni tuwachukue. Binti vueni makope na mawigi, nguo msivue. Tangazeni parachichi, tangawizi na korosho. Kijana mtangazeni kilimo sio kuuza midosho. Tangazeni kujiajiri na sio mishahara na posho. Tangazeni kawa inayovunwa Machame na Kibosho. Katangazeni amani tulionayo toka enzi ya uhuru. Watangazeni majina wanaokataa kulipa ushuru. Nchi inaendeshwa na walipa kodi tu milioni 2, robo ya wanachama wa chama tawala mnaifanya siri. Tangazeni kuhusu umuhimu wa kuwalipa walimu. Tukilipa kodi nao wataacha kuuza isikrimu. Mtoto wa chuo hajui maana nomino la mofimu. 2% ya vijana wanafanya kazi ndio takwimu. Tangazeni serikali inakosa pato kwa sanaa. COSOTA na BASATA bado mpaka leo analia njaa. Katangazeni wa mnapitisha bakuli kutuguza, na mnajua mheshimiwa huwa ana tume ya kuchunguza. Msimtangaze tu Manara Tiboko na Shishimbi. Tangazeni udhaifu wa soka letu lisiloendeshwa na filimbi. Tangazeni umuhimu wa kurudisha soka mashuleni. Samatta wawe kama 100 nchi za ugaibuni. Msitangazie waliofuturisha, no. Katutangazieni njia zitakazofanya na sisi kuwafuturisha. Yes, ikiwezekana tu na njia ya peponi, maana kwa mujibu wa vitabu wengi watakwenda motoni. Tangazeni faida tu ya wadi Mbwende, ili wazee wetu waruhusu dada zetu nao ili waende Miss World, maana wakienda wataitangaza Tanzania. Msitutangazie hawa Slay Queen wa Snapchat mara 100. Tangazeni mema taifa letu tu, kila kona watangazieni Kinondoni, nguvu zote zipo kwenye dona. Mizizi tunayo mataifa, so waje kwetu kupona. Tunalima pamba, so tangazeni viwanda vya kushona. Kama Morogoro ni Rwanda mbili, nini kinakufanya tusimudu atakula rakaa mbili? Nini kinafanya kijana uanze kuwa na majuto? Dhambi kutokutoboa, katoboe tu hata puto. Basi tangazeni tulipotoka, yes, na tunapokwenda. Msituambie mchukiayo, mtuambie pia mnayoyapenda. Mkikosoa yasiyotimizwa, ainisheni yaliyotendwa, tupime wenyewe, msitugeuzie sita tuisome kenda. Tangazeni kuhusu zile siasa zote za mapinduzi, msitangaze sana vita ya spika tuna mkaguzi, bali tangazeni budget ili tufanye upembuzi. Kateni mnapolipwa kufanya kampeni za uchaguzi. Tangazeni kilimo cha bangi kwa soko la madawa, sio ya kulevya. Kilimo kwanza, ila faida kwa mzawa. Tangazeni hasara za dawa tu za kulevya, nchi imejaa hospitali na mitandao, hilo sio jambo la kubeza. Msitangaze kuhusu Instagram, Facebook na Twitter. Tangazeni tuna nguvu kazi isiyoathiriwa na vita. Ardhi yetu bado bikra 80%, mnanadi mabeti, mnaacha kunadi mbuga na madini. Tangazeni historia bila kusahau jiografia. Karafuu inalimwa Pemba na msiache kutuhubiria. Watangazieni wanaonunua wote, tumia darati wanunue mazao, sio kununua wanaharakati. Tangazeni maovu yanayofanywa na wabunge bila kujali chama, wae rasilimali zetu wasichunge. Muhimu miko msivunje, ila midomo msifunge. Na waparusa tangazeni ukweli tu, jambo msitunge. Tangazeni amani, umoja na uzalendo, msihubiri bifu, birini upatanisho, tuna upendo. Tangazeni njia zote zinazopitisha magendo. Tangazeni kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo. Tangazeni rushwa nyie mnayoita takrima, msiwalaumu vijana kuwa matawi. Tangazeni na shina, msitangaze tu kilima. Tangazeni na kina, tangazeni waovu kwa maumbile, hata mkitaka jina.